Tumerejea, hii ni ChillnaSky. Mgeni wangu leo ni Jay Melody. Hakuna shaka kwamba safari ya Jay imekuwa na hits tu kuanzia Goroka, ngoma kama Mikogo Sio, Zeze, sasa hivi ana ngoma yake mpya inaitwa Chini, tutaizungumzia hiyo mwishoni.
Yeah. Chini.
Kwa hiyo yeye amekuwa ni hivyo tu, ni hit maker. Kuna msanii gani mkubwa ambaye unatamani sana uandike ngoma yake?
Mimi bwana, wasanii wakubwa tunaowajua ambao wametuinspire kwa kiasi kikubwa ni Diamond na Alikiba. Of course.
Yeah.
Mmoja akitokea nikapata nafasi nikamwandikia kati ya hao, nafikiri nitakuwa nimefanya kitu kikubwa sana katika industry.
Yes. Oh, yeah.
Na nafikiri nitakuwa nimejipa zawadi.
Okay.
Kwa sababu wale wametuinspire kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kipindi unamsikiza Alikiba, kuna kipindi unamsikiza Diamond, unapata vitu. Hata hizo saundi zao ni kama saundi yetu tu ambao sisi tumetoka sasa hivi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi natamani kumwandikia msanii mmoja mkali. Kuna kipindi nilipata bahati ya kumwandikia Vanessa.
Vanessa Mdee.
Lakini ndo kipindi ambacho alikuwa anataka kuacha masuala ya muziki.
Oh.
Kwa hiyo na mimi nikajikuta nimeacha kumwandikia. Lakini pia ningemwandikia Vanessa ningefurahi sana.
Okay.
Yeah, kwa sababu pia nishamwandikia mtu kama Nandy. Ni msanii mkubwa, lakini natamani hao pia wa kiume nao mmoja kama ikitokea nikapata bahati, nitafikiri nimepata baraka kubwa sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unadhani utayari ukoje kwa wasanii wakubwa wa Tanzania kuandikiwa na vijana? Kwa sababu kwa muziki wa nje sasa Marekani ambao ndio muziki mkubwa zaidi duniani, songwriters ni kitu cha kawaida sana. Unakuta album ya Rihanna, ya Beyonce, Rihanna hajaandika hata wimbo mmoja, nyimbo zote ameandikiwa na watu wengine.
Yeah. Yeah. Ndio. Na watu. Yeah.
Hapa Bongo utayari ukoje kwa wasanii wakubwa kuandikiwa? Kwa sababu naona inahitajika, kwa sababu unakuta msanii anakuwa na melody ile ile kila track vile vile.
Yeah.
I think tunaweza kuondoa hilo tatizo kwa kukubali kuandikiwa.
Kwa uandishi. Nafikiri pia miongoni mwa vitu ambavyo vinamuintroduce msanii hapa Bongo kama mkali ni masuala ya uandishi.
Yeah. Yeah.
Hata akina Barnaba, Barnaba anaandika bwana hatari.
Mm.
Kwa hiyo iko kitu aseme eti leo nisikifanya nifanyie mtu mwingine, anaweza kaona kama ni kama amejidropisha, umeona? Japokuwa sio mbaya kuandikiwa.
Yeah.
Ya, mimi kama mimi binafsi natamani wasanii wangekuwa wanaandikiwa watupe testi tofauti, kwa sababu pia vijana wengi sana siku hizi wanawake ndo wanaandikiwa sana, wasichana hawa kina Lulu Diva, sio kina Nandy, wako tayari.
Mm. Sure. Wako tayari sana kuandikiwa.
Wengi si sio wazuri kwenye kuandika, wako tayari, na ndio maana mara nyingi wao wanakuwaga wanatoa vitu vizuri.
Yeah. Sure.
Yeah, nyimbo zao nyingi zinakuwa nzuri. Hata kama Nandy tunaona mara nyingi anatoa ngoma nzuri kwa sababu haandiki mwenyewe.
Afananishage nyimbo. Yeah.
Leo kaandikiwa na Logic, leo anaandikiwa na Jay, yeah, na watu wengine, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri utayari haupo kwa sababu mabro nao wanaona dogo aniandikie.
Kama kujishusha fulani.
Yeah, kama atajishusha.
Wakati si sawa.
Sio sawa, kwa sababu pia industry inatakiwa ikue, wao pia wanatakiwa tu introduce sisi.
Yeah.
Sio lazima kila mtu aimbe. Wengine sisi tunaweza tukawa waandishi tu, umeona.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wanatakiwa watusaidie pia sisi tusimame kama waandishi.
Okay.
Yeah, nafikiri ni jambo la kuamua, japokuwa pia wengi hawako tayari.
Mm.
Nakumbuka msanii mkubwa ambaye anaandikiwa, nafikiri ni Ommy Dimpoz.
Yeah, yeah.
Yeah, aliandikiwaga wimbo na Tommy Flavour.
Yeah.
Yeah, nafikiri huyo alikubali kuandikiwa, japokuwa labda mwanzo alikuwa anaandika mwenyewe, lakini hao wengine bado. Na nafikiri na
Na hata Ali nadhani yuko willing kwa sababu kuna nyimbo hapa aliandikiwa na Tommy.
yeah, na Tommy, yeye nishakusikia alikuwa anaongelea Tommy amesaidia saidia pa vitu fulani.
Yeah. Yes.
Yeah, kwa hiyo nafikiri iko wengine nao wakubali, game itachangamka sana kwa sababu utakuwa na waandishi strong, wana nguvu, wanawaandikia wasanii wakubwa, then wanapata maslahi makubwa, kwa sababu wao sisi tukiwaandikia wao hawezi kufuata tena mtu mwingine akasema bwana mimi nataka nikupe 100,000 uniandikie.
Yeah, yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na maslahi makubwa. Pia sisi tunaangalia maslahi kwa sababu hata wao wanafanya huu muziki kwa sababu ya kutengeneza pesa na kukuza huu muziki uende mbali, kusogea.
Yeah. Mm, mm.
Yeah, lakini maslahi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wanatakiwa kutukuza sisi. Kwa hiyo itabidi wakubali sometimes.
Mm.
Japokuwa mara nyingi najua wasanii wengi wakubwa wanawashirikisha wasanii wadogo kwenye kuandika. Msanii kwenye lebo yake bwana, gusa gusa hapo.
Yeah, yeah.
Yeah, kwa hiyo some melodies nini. Yeah, kwa hiyo nafikiri wakubali moja kwa moja kama bwana Madogo sasa hivi wana testi mpya nzuri, itabidi watu waandikie.
Mhm. So kuna wewe, kuna Logic, kuna Mario, kuna Kusa nadhani, kuna Jay Melody, no, kuna Tommy Flavour na wengine waandishi wa kizazi chako, kina Fobi.
Yeah. Tommy, yeah. Fobi.
Yupi kwako ambaye ni noma zaidi?
Mimi na kiukweli nampenda sana Logic.
Logic. Logic andika wimbo gani?
Kaandika nyimbo ya maua ya kabla ya Kandance, inaitwaje? Inaitwaje nyimbo ya maua?
Nadhani ile alifanyia Zanzibar ile.
Sio nyonyeshe, inaitwaje?
Kwa sababu kabla ya Kandance ndio ile video alishutia Zanzibar.
Kabla ya Kandance. Kuna nyimbo fulani hivi ilikuwa benga baada ya nyimbo yake ile ya Yokote, kuna nyimbo benga ilifuata.
Yeah. Okay. Aha. Oh yeah.
Ukiacha na hiyo kuna nyimbo ya Kiza Kinene ameandika huyo jamaa.
Kiza Kinene kaandika yeye?
Anaitwa Logic, ni mkali sana.
Oh.
Nachompendea yule, ana uwezo wa kuchange, yani ana uwezo wa kuandika benga, ana uwezo wa kuandika nyimbo slow.
Eh. Eh. Okay.
Umeona nyimbo yake inaitwaje nasahau ile. Maua kali sana, hit song.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, yeah.
Ni mwandishi ameandikia watu wengi pia.
Yeah, sijawahi kuona ana wimbo wake kama yeye.
Yeye nafikiri ni gospel.
Yeye ni kuandika. Oh yeah, kuna gospel eh.
Yeah, lakini yeye anapenda kuandikia watu yeah.
Mm.
Yeah, ni mkali sana pia, nampenda Mario.
Okay.
Mario pia ni miongoni mwa watu ambao walitia msukumo sana mimi kukasirikia uandishi yani.
Oh yeah.
Kwa sababu nilikutana naye kipindi fulani, Ima alikuwa amemleta THT, akasema msanii wangu huyo hatari, je, nataka kuandikie. Hiyo kipindi kabla sijaanza kuandika.
Eh.
Nikamwambia poa bwana, mwache aje huyo bro. Alivyokuja kama mmoja mwenyewe mdogo hivi. Anaandikaje mimi? Kwa hiyo na mimi nikapata hasira, nikasema na mimi niandike. Bahati nzuri mimi na Mario tukapata chemistry.
Eh.
Yeah, tukawa washikaji, akawa ananipeleka kwa watu. Sasa na mimi ndo nakutana na watu wa nje, wakina Black, wakina Kimambo, kutana na watu wa nje kina Aba, nakumbuka.
Mm.
Ni miongoni mwa bro wangu ambao wananikubali sana.
Yeah.
Pia hata jana amenipigia asubuhi saa 12, yeye yuko South, ni amenicheki, ananiambia kuhusu ngoma zangu nini, je, itabidi ukaze.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye naongea naye sana. Kwa hiyo pia na appreciate kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao walitia nguvu ya mimi kupambana.
Okay.
Yeah.
Na hii career ya uandishi wa muziki, uandishi wa mashairi, songwriters, songwriting, ni unaweza ukaishi kwa kutegemea hiyo Tanzania, maslahi yakoje?
Kwenye maslahi hapo sasa ndo tunapokimbizana na wasanii.
Aha, eh,
Unajua wasanii wetu wa Bongo wanakosa, sijui sema wanakosa nini. Wametengeneza kama kitu ni yani kawaida.
yeah.
Umeona hata kwenye production ya audio atataka afanye bure, umeona, au alipie tu umeme, umeelewa?
Aha. Mm.
Kwenye swala la uandishi ninahisi ndio imekuwa kabisa kawaida.
Yeah.
Lakini wanatakiwa kuamini kwamba sanaa ili ikue lazima kila kinachohusiana na sanaa kiwe na thamani.
Yeah.
Kama ni presenter, kama ni madensa, kama ni waandishi, lazima kuwa wote wana thamani ili sanaa ikue. Tofauti na kwamba msanii tu peke yake ndo ana thamani, ndo anaweza akapiga show, anaweza akapata madili sijui nini, umeona? Kwa hiyo sanaa haitakuwa. Kwenye masuala ya uandishi, swala la hela ni tatizo.
Mm. Issue.
Kaska kabisa, yani tatizo, kwa sababu sometimes wengine unaweza ukampigia hivi, bwana nipe hela yangu nini, mkagombana nini.
Eh. Ah.
Yeah, of course mimi nishakofishana na watu kwenye masuala ya hela.
Yeah.
Pia hadi ku acknowledge kama mimi ndo mwandishi pia. Watu wengine wanasumbua.
Okay.
Mtu mwingine, bwana mimi ndo nimekuandikia, sasa kwa nini hutaki kusema? Mnagombana.
Yeah.
Umeona japokuwa ni kitu chako lakini mnagombana.
Yeah.
Kwa hiyo bado haijawa rasmi pia, japokuwa wengine wanasema tuandae mikataba sio nini.
Mm.
Wasanii wanakimbia mikataba kiukweli.
Yeah. Ah, wakiona hiyo kitu hawataki kabisa.
Yeah, hawataki kabisa. Kwa hiyo sometimes unawaza nitakosa hii hela.
Mm.
Mfano kama mimi kuna kipindi nilistaki nikaa nimenyamaza kufanya muziki.
Mm.
Sio kwa sababu yangu, pia ilikuwa ni kwa sababu ya changamoto kadhaa. Nikajikuta na deal sana na uandishi. Umeona, nikaa natengeneza ngoma za watu, lakini watu wakawa wanasumbua pia kwenye masuala ya malipo.
Ah. Kuna malipo.
Kuna kipindi nikataka niandae mkataba, lakini mtu ukimpelekea mkataba anakukimbia, hataki. Umeona, na akasema hela naitaka hii milioni jamani, milioni 2 au milioni 3 naitaka. Kwa hiyo unajikuta tu unapokea hela ambayo hela yenyewe inaweza ikawa ya mizungusho.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kwenye maslahi kuna tatizo. Nafikiri itabidi iwe issue rasmi.
Mm.
Sijajua serikali wanafikiria nini kwenye masuala, au BASATA wanafikiria nini kwenye masuala ya uandishi.
Yeah. Mhm.
Japokuwa kuna baadhi ya sekta ambazo zina deal na uandishi kama nani, Unaitwaje ya masuala nani, baraza la Kiswahili inaitwaje?
BAKITA.
BAKITA sijui BAKITA siko SOTA. Unaenda copyright, In case kama wewe ni mwandishi unaenda kuandika kuweka melodi zako na maandishi yako, kama itokea tatizo, itokea kama unahitajika wewe kunufaika na hiyo kazi, utaenda huko COSOTA.
COSOTA ni masuala copyrights. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri irasmishwe kama hivyo wanavyotaka kurasmisha masuala sio ya miraba sio nini nini, vitu viwe yani viwe proper, tupate hela, kila mtu apate hela, wengine tusionekane maskini.
Yeah.
Huyu anaandikia watu lakini hana hata gari.
Yeah.
Kwa hiyo yani turasmishe. Kwenye masuala ya malipo kikweli kaka Sky sikudanganye, wanatusumbua.
Yeah. Mieyusho bado.
Yeah.
Unajisikiaje pale ambapo mwanamuziki ambaye umemtengenezea hits halafu like amefanikiwa sana, halafu ngoma yake ukaona ma views kama yote ndio ngoma ambayo ana perform ambayo inapendwa sana, halafu wewe ukiangalia alichokulipa ni kidogo au sometime amekuzungusha, unajisikiaje?
Yeah. Ni kidogo. Yeah. Mimi na baadhi ya ngoma ambazo nime sitaki kusema nimedhulumiwa, kwa sababu pia sitaki kutengeneza mazingira ya kwamba mtu akaniona mimi bwana, yeah.
Ugomvi au ni yeah.
Lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo nimelipwa nusu na ni hit song za hii nchi.
Ah.
Yeah. Hit song za hii nchi. Nikiongea hit song za hii nchi itabidi unielewe bro.
Yeah man, yeah man.
Yeah. Hit song kwenye stage mtu akiperform, lakini nyingine sijalipwa, nisiwe muongo.
I say.
Nimejaribu kufight. Lakini unajikuta sometimes unadondokea kwenye lawama, unadondokea kwamba huyu mtoto hana nidhamu.
Yeah.
Yeah. Yeah, kwa sababu sometimes pia hata ukiwa unaitaka haki yako unatakiwa pia kuwa mkali. Sasa ile kuwa mkali kidogo unaonekana huyu hana nidhamu, japokuwa pia nimejaribu kufight sana.
Mm.
Mimi kuna ngoma kibao ambazo sijalipwa na najua kabisa ni hit song na watu wanaenjoy. Sometimes inaniuma, lakini nikiona pia watu wako proud na hiyo ngoma wanaifurahia pia, sometimes nafurahi, lakini kinachokuja mara nyingi ni kwamba da, hii ni hela hii.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo ningefanya hata mimi mwenyewe labda ingenisaidia zaidi. Unakutana na mtu labda anakubembeleza mnafanya, lakini baadaye anakukimbia au mazingira yako ya kuipata hiyo hela inakuwa ngumu.
Mm.
Inaumiza sometimes. Sio sometimes, inaumiza kiukweli.
Inaumiza sana tu. Mm.
Yeah, inaumiza sana unapotengeneza kitu ambacho hakikusaidii. Yeah, then ni hit song.
Mm.
Nyimbo ni hit, kwa hiyo wewe sometimes watu wengine, mimi hadi babangu sometimes ananipigia, sasa mbona wewe huna kitu? Babangu, mbona huyu amefanikiwa sana, amemjengea mama yake nyumba, amefanya sijui nini.
Wewe vipi?
Wewe mbona huna kitu? Mbona hatujengi hapa nyumbani? Kwa hiyo ndio maana kuna muda unasema bwana mimi naacha.
Eh.
Yeah, lakini sasa ndo kazi yako, huwezi kuacha.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Nafikiri wasanii waijue thamani yetu.
Mm.
Yeah. Nafikiri hiyo hata watoto wanaweza kuliongea, kina Fobi kuna kipindi wanalalamika nini, wana uwezo wa kuliongea.
Yeah. Okay.
Wasanii wajue thamani ya waandishi wa hii Bongo Flava.
Mm.
Kwa sababu pia sababu kubwa ambayo Bongo Flava hadi sasa hivi imesimama vizuri pia ni hao waandishi wadogo ambao wako mtaani, hata hawajulikani wengine.
Eh. Yes.
Yeah. Kwa hiyo natamani waijue thamani ya hichi tunachokifanya.
Sawa sawa.
Yeah, tutanufaika wengi.
Kama ilivyokuwa kwa watu wengi sana ambao walikuwa chini ya THT, kifo cha Ruge kilikuwa ni pigo kwao, ukiwemo wewe mwenyewe.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe kifo cha Ruge kimekuathiri vipi katika career yako?
Kiukweli mimi
Mm.
unajua mimi naweza kusema miongoni mwa watu ambao walinipa nguvu sana ya kujiamini ni Ruge.
Yeah.
Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alikuwa anaambia watu ili msikilize ngoma za Jay lazima mtoe 500 500 ya nauli. Umeona? Watu wanapenda nyimbo, umeona?
Ah,
Wakina Dito, bwana bosi tusikilize bwana ngoma hizo kwanza studio.
I say.
Bosi anasema pangine mstari twende 500. Dito anaanza kulihadisia hilo kitu kizuri vizuri kwa sababu anakumbuka mwenyewe wangu.
Yeah. Sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao walinipa nguvu, nikasema da, kumbe na mimi najua nitakuwa noma.
Mm.
Yeah. Afu pia mimi Ruge nimeongea naye mara nyingi ana kwa ana kama hivi tunavyoongea.
Yeah.
Amenipa moyo sana. Amenifundisha kuhusu biashara za uandishi, kuna biashara tulikuwa tunaanza kuiandaa. Kwa hiyo hadi sasa hivi nafikiri hiyo idea ipo, lakini maybe baadaye, baada mimi nikishapata kuwa na influence kubwa na maslahi na utajiri, labda hela nyingi, nitaifanya hiyo biashara.
Ukiwa umeimarika zaidi.
Yeah, nimeimarika zaidi nikijiimarisha.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye ana kwa ana.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ananielezea, ananiambia mimi nataka uwe namba moja. Nataka uwe mkubwa.
Mm.
Kwa sababu ananiambia hasira yangu sasa hivi nataka nikusimamishe wewe Jay.
Okay.
Umeona?
Ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao walikuwa wanawapenda sana.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananipiga hata nikiwa nyumbani.
Okay.
Yeah. Na yeye ndo mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kama Goroka ni kali. Alikuwa anaenda nao Dodoma, nafikiri ilikuwa Fiesta. Akaa naimba tu ananipigia, "Oya, wewe mbona bosi anaipenda sana nyimbo yako?" Haijatoka hapo.
Eh.
Baadaye alipoitoa akaisimamia, bwana ipigwe redioni, na redio alikuwa na uhuru nako, kwa hiyo ikawa rahisi sana. Yeah, kwa hiyo mimi kuondoka kwake pia kwangu ni pigo kubwa.
Yeah.
Yeah, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifungua njia zangu.
Sure.
Yeah, kwangu mimi ni pigo, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinifanya nistaki. Yeah, kwa sababu pia mimi nilikuwa sina management, lakini nilikuwa niko chini ya THT.
Oh. Okay.
Yeah, kwa hiyo baada ya hapo nafikiri vitu vingi vikaanza kuvurugika.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi, kutoka hiyo interview mpaka sasa hivi, hapa katikati haukuwahi kupata management?
Sikuwahi kupata management kama management, ila nilipata supporters, yeah, ambao walijaribu kunisaidia kwa kiasi kikubwa.
Oh yeah.
Pia walinisaidia vizuri na nashukuru sana mtu kama Musa Babas wa Babas.
Oh yeah.
Yeah, walinisaidia kwa kiasi kikubwa. Mimi nafurahi kuona pia nilisogea, nilitoa ngoma zangu kadhaa nikiwa chini yake, ngoma yangu kama Ndonga na Wenge ambazo zilipata video nini.
Mm. Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao pia nawashukuru. Lakini pia kuna watu ambao baadhi wananisaidia hapa na pale nini ili kazi ziendelee.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So sasa hivi una Chini.
Sasa hivi nina chini Smash.
Yeah. Kama nilivyokuambia, yeah, nilivyokuambia ni wimbo mkali sana. Na nitapenda sana utuimbie akapela hapa kwa sababu ni wimbo mtamu mno.
Bwana asante sana. Bwana hatari sana.
Tueleze kuhusiana na idea ya Chini, na ni wimbo una interval kama miezi mingapi kutoka na ule wa mwisho?
Kutoka mwisho.
Yeah.
Nilikaa nafikiri hata miezi 7.
Miezi 7. Zaidi.
Audios kabisa ambayo nilitoa official ni mwezi wa 12 mwaka jana, huwezi amini.
Yeah. Okay.
Nikaja nikatoa tena Ndonga si mwezi wa pili. Yaani na muda mrefu sana mpaka nimetoa hii nyimbo ya official.
Ambayo ni official. Sawa sawa.
Kwa hiyo idea yake mimi nakumbuka kidogo, tulikuwa kwa Kimambo, tulikuwa studio na producer anaitwa Success.
Uh-huh. Okay.
Success alikuwa anafanya kazi pale na Kimambo. Siku moja tukawa tunaangalia movie. Sikumbuki ile movie inaitwaje, lakini hiyo movie ilikuwa mtu akifa anafufuka kwenye dunia nyingine.
Uh-huh.
Sasa kuna yule dada akafufuka kwenye dunia nyingine. Sasa kufufuka ina anashangaa mbona hii dunia hii sio kama niloizoea. Umeona?
Uh-huh.
Sasa kutembea tembea yule dada anatembea akakuta sehemu watu wanapiga bendi. Ndio ile kodi ya ile beat. Nikasema mbona hii kodi kali jamaa?
Yeah.
Ikabidi tuache kuangalia movie tuanze kutengeneza beat siku hiyo.
Uh-huh.
Na yule jamaa alikuwa na shauku sana kufanya kazi na mimi, nikamwambia sasa tuchukue hiki.
Oh yeah.
Umeona, ndo tukachukua ile sound ile. Sikumbuki ile movie inaitwaje maskini.
Uh-huh.
Tukaanza kupiga beat pale. Kupiga kupiga kupiga. Sijui kama naweza nikaa na melody zake hapa nikusikilizishe. Lakini tukaanza kupiga zile beat nini.
Eh.
Kupiga na mimi nikaanza kupata baadhi ya melody. Watu wakasema mbona kama kitu kinakuwa kizuri.
Uh-huh.
Sky, ngoja sikumbuki kama ni melody zake naweza kuzipata haraka haraka hapa.
Yeah.
Nikajikuta natengeneza sasa idea ya chini. Sasa ndo katoa ngoja mimi nataka hii idea iwe ya mapenzi, lakini tuongelee mtu anakatika nini, msichana nini.
Mm. Mm.
Akanambia poa. And then tukaanza kuiandika kama wimbo. Baadaye ikakubali, nikaona idea nzuri, kila mtu anaingia studio anapagawa nayo.
Yeah.
Nikaona sasa huu ndo wimbo ambao nilikuwa na uhitaji sasa niutoe. Sikumbuki hizi melody zake zitakuwa ziko wapi, lakini Sky ningekusikilizisha, ni idea ilianzia huko.
Okay.
Bwana, nakusikiliza vitu vyangu vingine
Una vitu vingi sana hapo.
sana. Hapa hapa. Idea ilianzia hapo.
Ah.
Unasikia hiyo sound? Hizo ilikuwa melody tu.
Ulikuwa hujaanza kuandika.
Nilikuwa sijaanza kuandika, ya. Kwa hiyo nikaona mbona naona kama kitu kizuri.
Okay. Yeah, yeah. Mm.
Ya, kwa hiyo idea ilianza hivyo, then tukaifanya, bahati nzuri nikaitoa.
Uh-huh.
Nafikiri haijafika hata wiki mbili ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo na inafanya vizuri, nimeshukuru Mungu kwa sababu muda mrefu nilikuwa sijatoa ngoma, lakini watu wameipokea.
Yeah.
Then bado wanaendelea kusupport viewers wengi na kwa ma VPN haya, lakini bado viewers zinahitaji zinakuja.
Eh.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu.
Eh.
Idea ilikuwa hivyo.
Sawa sawa. So kama nilivyosema, Ningependa sana kupata na kuwapa pia watazamaji wa ChillnaSky like a raw sound ya chini kutoka kwa Jay Melody.
Wasikie goma letu. Ona nakupenda sana, usije nipanga kama nyanya, ukaniona tumi sina maana, ukanichezesha mchana mchana, ila we nipeleke utakavyo mai, mi siwezi kubisha kwa lolote, kwa wengine acha nijidai, kwako jingamie kolo, na nchanganya ukipita na kimini, puani umetobolea kipini, kati wako wa mwendo kama jini, vimaswali bebi unataka nini hivi hivi, kwa nini ukianzaga unipaga nyama ulimi, tena ulivyo mtundu kama nini, unavyokatika mpaka chini. Yeah.
Kama nilivyosema, Jay una talent kubwa sana mzee.
Bwana, asante sana bro.
Yaani ulizaliwa kufanya hii kitu.
Kabisa.
Na Melody, jina ambalo Ruge alikupa jina sahihi kabisa.
Yeah. Na
Ulikuwa unaniambia kwamba unafikiria na kutokana na challenge labda kuna wengine wanaitwa hivyo, unafikiria mbele ya safari utakuja ubadilishe jina?
No, nafikiri sitabadilisha, lakini unajua shida ya hili jina la Jay Melody, kuna ma Jay Melody wa kizungu wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, japokuwa pia kwa Tanzania ndo mimi Mnyamwezi hapa nimetulia. Kwa hiyo nafikiri watu wamelikubali jina langu.
Okay.
Nafikiri kinachofuata sasa hivi labda AKA tu ambayo itaongezea utamu wa jina.
Oh yeah. Mm.
Ya, nikipata AKA, bahati nzuri AKA nyingi zinakataliwaga. Nimejipa AKA zinakataliwa.
Kama ipi kwa mfano ulijipa?
Nunda sijui atakasema wewe unajiita Nunda kati wewe handsome boy, unaitaje Nunda?
No, by the way, Nunda namfaa rapper kwanza.
Yeah, rapper yani wewe, kwa sababu pia Nunda niliimba kwenye nyimbo yangu ya Zeze.
Ah, yeah.
Napenda sana wananiita Zero J Nunda. Nitamani sana mimi watu wanione kama yeye, na mimi yeye.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaona watu hawalitaki nini, nikajaribu kuliacha, japokuwa kuna watu washikaji zangu wananiita hivyo hivyo Nunda.
Mm.
Yeah, natamani nipate AKA ambayo itakuwa strong. AKA ambayo itasimama baada ya jina langu. Kwa hiyo sio mbaya, watu waendelee kuenjoy jina la Jay Melody.
Okay.
Then kama ikitokea AKA siku nzuri nitatembea nayo.
Mm-hmm. Labda nataka utuambie changamoto ikoje kwa wasanii wanaoanza, wasanii wapya kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kuna mazingira gani ambayo ni sio rafiki, ambayo labda ungependa kuaddress pia, ili ni kama vile tuyasawazishe ili tuwe, kwa sababu kuna tatizo ambalo naliona kwamba ni ngumu sana kuzalisha wasanii wapya wakawa wakubwa ukilinganisha na Nigeria.
Yeah. Kwa yeah.
Kwa mfano hivi karibuni umeona kuna wasanii waliotoka hata kabla yako wewe, unaona, lakini wanakuja hapa Tanzania kama wasanii wakubwa kama Fireboy, Joeboy, Rema na wengine.
Yeah. Kabla yangu yeah. Hiyo wakubwa. Yeah. Mapokezi makubwa.
Yes, na wanalipwa hela nyingi sana kwa sababu wanaonekana ni wakubwa sana ukilinganisha na kwetu hapa.
Yeah, mimi nafikiri msanii mchanga mpaka aje kupata nafasi ya kuonekana bwana huyu ni ana uwezo, ni juhudi zake mwenyewe, sio industry.
Yeah.
Unajua nchi za wenzetu industry inapokea watu, sisi industry haipokei watu.
Yeah.
Industry inaangania watu wale wale.
Wale wale, sure.
Yeah, kinachotokea ni kwamba ili ufanikiwe maybe upite kwa mtu, maybe yani uwe na kitu.
Yeah. Mm. Yule mkubwa akubebe.
Yeah. Ndio maana sisi wengine tulikimbilia THT, unaelewa eh?
Eh. Yeah, sure.
Sio watu hawatoki kutoka mtaani, yani from mtaani afu yeah, ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Mapokezi ya hivyo nafikiri yanawakatisha tamaa. Unaweza kupeleka sehemu CD ikatupwa sio nini, ukawa unaambiwa sijui bwana hapa kuna kila mtu ana wasanii wake sijui nini nini.
Yeah.
Alafu pia tatizo kubwa la mashabiki wa Bongo, wanapenda kushabikia wasanii ambao wako kwenye lebo tu, ndio wanawapa kipaumbele kikubwa.
Yeah.
Msanii ukiwa kwenye lebo unaonekana kama ndio una thamani nini.
Yeah.
Wanatakiwa wajue kama pia wasanii ambao hawako kwenye lebo wana uwezo wakafight hadi wakapata lebo, na wao pia wanatakiwa waiongeze hiyo nguvu kwa wasanii, kwa sababu mashabiki ndio part kubwa sana ya msanii. Msanii anapotengeneza content anampelekea shabiki. Umeona? Inawezekana content nyingine ni nzuri sana, lakini msanii kwa sababu tu anajua huyu hayuko kwenye huku, hamtaki.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Hampi support.
Anataka tu awepo kwenye huku. Hadi tena kuna comment mtu anakuambia kabisa, yani wewe kwa kuwa ukifika sehemu ukiingia kwenye level hii tutakupenda.
Eh.
Umeelewa? Sasa inakatisha tamaa. Kila mtu ana plani, kila mtu ana ndoto ambazo anafikiria.
Yeah.
Umeona? Tumeona wasanii wakubwa list ambao walianzisha lebo. Wewe mwenyewe unatamani da na mimi niwe mkubwa nianzishe lebo kama yule.
Umeona? Sio niwe ndani ya lebo. Japokuwa sisemi kwamba mtu asiwe ndani ya lebo. Yeah. Tuna uwezo wa kutengeneza wasanii wengine ambao walitokea mtaani wakatengeneza lebo. Sio lazima kila mtu atokee kwenye lebo ndo atengeneze lebo. Umeelewa?
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri mashabiki watupe nafasi na watu wengine.
Mhm.
Itasaidia sana kwenye kukuza Bongo Flava, kwenye kukuza hii game yetu, kupata thamani pia, kwa sababu thamani mimi naona kama kubwa sana wanapewa wasanii ambao kwenye lebo.
Mm.
Sana sana na wengine labda ni wasichana, kwa sababu tu wasichana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu si unajua wasichana wana ya wachache ya wasichana wako wachache, wengine wanaacha.
Alafu pia wako wachache. Mm.
Kwa hiyo ni kitu cha mashabiki wao kuamua kusapoti artist wote.
Mm. Oh yeah.
Wote wanaofanya vizuri. Ngoma zetu zinafanya vizuri. Mimi najua wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wakina Tufi, wakina Mabantu, wakina Mapanchi.
Mm. Yeah.
Ya, wanafanya vizuri sana. Natamani wasanii watu wa mtaani wawape sikio washikaji. Mimi pia natamani watu waendelee kunisupport, japokuwa kuna watu wengi sana ambao wananisupport.
Mm.
Nafurahia sana kuona bado watu wana subscribe YouTube channel yangu, watu wana like picha zangu na ni wengi.
Yeah.
Unakuta like 10,000. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa proud. Mimi nafurahia sana, lakini natamani waendelee kusupport vijana wengi.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Tumalizie na video ya chini.
Ya chini ya.
Ameongoza nani hii?
Director wa video ya chini ni anaitwa Majagi. Yeye ni mtu wa kutengeneza filamu.
Ah.
Yeah, ni ametengeneza filamu kadhaa, sikumbuki kwa sababu mimi sio mpenzi sana wa filamu.
Yeah.
Yeah, lakini yeye ni mkali sana kwenye filamu na nafikiri watu wengi wanamtumia, kina Irene Uwoya, yeah, kina Wema Sepetu na watu wengine.
Okay.
Yeah, ameni bless mimi kama yeye ananipenda mimi.
Umemshawishi vipi? Oh yeah.
Ni mtu ambaye ananikubali. Ananipenda nini, naenda kwake nini, nakula kwake nini, ananikubali, anasema tufanye kazi Jay.
Oh yeah.
Muda mrefu kuna kipindi nilikuwa nataka shoot nyimbo yangu ya Ndonga.
Ah.
Nikamwambia bwana sasa hii tuiache tushoot hii ishaenda muda.
Mm.
Akanambia poa, tafuta ngoma kali. Nikamtumia akasema da, hii tunaua. Yeah, kwa hiyo ndo then nikatoka video, ndio maana video imekuwa kali na nafikiri watu wataifurahia.
Yeah. Yes.
Yeah.
Naamini pia utaifurahia. Nenda kwenye channel yake ya YouTube ya Jay Melody uweze kuitazama vizuri na subscribe ili uendelee kuwa naye karibu zaidi, au sio?
Yeah.
Mimi nashukuru sana Jay kuwa na wewe leo kwenye Chill na Sky, au sio?
Bwana Bro Sky, mimi nashukuru sana kwa nafasi hii kubwa.
Yeah man.
Unajua sio kila mtu anaweza kuja hapa.
Nashukuru sana pia kwa hilo.
Yeah.
Kila laheri, mi big fan wa kazi yako, kazi nzuri sana, au sio?
Mimi nashukuru sana. Yeah, asante sana, asante sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinanipa moyo mimi mtu akiniambia bwana mimi big fan wako.
Yeah.
Nafurahi sana kwa sababu ni kitu kikubwa sana kwangu.
Sure.
Then pia ni watu ambao nimekuwa nawaangalia muda mrefu. Mimi nilikuwa nafuatilia sana vitu vyako.
Okay.
Yeah. Japokuwa kitu ambacho kilikuwa kinanikosti mimi zamani, nilikuwa nawazaga iko kipindi ambacho kilikuwa nacho Sky ambao watu wanakipenda kilikuwa ni kipi? Nisikia siku moja Musa anakiongelea.
Sasa yeah.
Mimi hata sikijui. Mimi unajua umri wangu mdogo pia.
Oh, yeah. Uko unatamani kujua ni show gani hiyo?
Nitamani nilikuwa natamani. Maana nasikia bwana tukiwa shuleni tulikuwa tunakusikiliza bwana Sky.
Okay, uko sasa hao jamaa wanasema show gani?
Yeah. Yeye show gani? Kwa sababu mimi Sky ninamfuatilia.
Mm. Sawa sawa. Sema kipindi cha siku nyingi sana.
Yeah. Cha siku nyingi ya bwana.
Yeah.
Mungu akubariki pia bro.
Shukran sana Jay Melody, na kushukuru pia wewe ambaye umekuwa nami kwenye ChillnaSky. Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, endelea kutazama Plus TV.